Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wakala wa Majengo Tanzania TBA wanaendelea na zoezi la ubomoaji wa upande wa mbele wa jengo la shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO lililopo Ubungo jijini Dar es Salaam ili kupisha ujenzi wa barabara ya juu, yani flyover. Kurasa imeshuhudia kuta za ndani ya jengo hilo zikiwa zimekwisha bomolewa kwa kiasi kikubwa, huku zoezi la kubomoa ghorofa ya juu ya jengo hilo ikiendelea vizuri. Hata hivyo, afisa mmoja wa TBA ambaye hakutaja jina lake hakuwa tayari kuzungumzia ni lini zoezi la ubomoaji wa jengo hilo utakamilika, ambapo hivi karibuni waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani aliagiza ubomoaji wa jengo hilo ukamilike Disemba 30. Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Kawe Maringo na Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha mkandarasi wa kuzoa taka kwenye eneo hilo kushindwa kuzoa taka kwa siku kadhaa sasa na kusababisha mlundikano wa takataka mbele ya nyumba zao. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wameomba taka hizo ziondolewe haraka ili kuepusha kukaa kwenye mazingira machafu pamoja na hatari ya kukumbwa na magonjwa ya mlipuko.
Ndio Jumapili tumetoa takataka hapa barabarani. Kwa hiyo toka siku ya Jumapili mpaka leo Jumanne hatujaona watu kuja kuchukua takataka. Kwa hiyo hatuelewi kama gari bovu au kwa matatizo gani, hatuelewi mpaka dakika hii.
Takataka hizi tumekaa nazo kwa muda mrefu, ni kero. Na bado jana tu tumekuja kudaiwa na viongozi wanataka tutoe 3,000 3,000. Tunashangaa 3,000 zinaenda wapi? Takataka tunakula na sikukuu takataka jamani. Na sio hapa tu, mpaka ukiingia humo ndani zote takataka zimejaa. Yaani ni kero. Kama sisi tunafanya biashara, wateja hawaji kwa ajili ya takataka. Bado maji machafu haya ya vyooni pia bado pia ni shida, kero. Utakula chakula nzi atatoka pale ataingia kwenye chakula. Sasa sijui hela zinaenda wapi. Sisi wito wetu tunaomba tu watutafutie gari ambayo ina maana wanakuambia gari imeishia hapo, imeharibika. Watuletee gari ambayo inaweza kusupply takataka kubeba. Tuko radhi hata tukiambiwa tutoe 4,000 tutatoa.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Ujenzi wa barabara ya kuelekea katika hospitali ya CCBRT umeanza baada ya Kurasa kutangaza adha kubwa waliokuwa wakiipata watumiaji wa barabara hiyo, hususan wagonjwa. Wakizungumza na Kurasa, watumiaji wa barabara hiyo wamepongeza hatua ya ujenzi wa barabara hiyo, huku wakisisitiza ujenzi huo ukamilike kwa wakati.
Tumekuwa tuna adha ya hii barabara kwa muda mrefu kidogo, yaani ni takriban miaka miwili mitatu tuna adha hii barabara. Lakini kwa bahati nzuri nafikiri mheshimiwa mkuu aliliona, mkuu wa mkoa akaja akalizungumzia, naona taratibu zimeanza. Lakini sasa taratibu zimeanza kwa upole sana. Yaani kwa upole, yani unafanya. Sababu hata ukiangalia kile chombo chenyewe naona pia hakiko, yani cha kuonyesha kiko imara, utendaji wake ni wa taratibu, wanafanya, wanapumzika. Kwa sababu mimi kwa ufahamu wangu, japokuwa sina uelewa mkubwa wa mambo hayo, lakini kwa sehemu hii nifikiri kwa haiwezi kuchukua hata miezi mitatu minne. Lakini kwa utendaji huu inaonekana inaweza kuchukua zaidi ya miezi mitatu, sababu utendaji ni wa taratibu sana. Sasa ombi langu mimi kwa viongozi, labda wawe wanawapiga jicho wa jamaa aisee, waharakishe, sababu tunapata tabu sana. Hii njia hapa pana hospitali hii ya CCBRT ambayo inahusika na watu wa macho, wanapita walemavu pia wa kawaida. Kwa hiyo kwa njia hii watu wa pikipiki wanataka kupita umo umo, wa baiskeli ni shida kwa wale wenzetu wagonjwa. Kwa hiyo tunaomba watu waharakishie.
Tunashukuru kwa ujenzi wa hii barabara kwa sababu ilikuwa ni moja ya kero kubwa sana ambayo tulikuwa tunaipata. Kwa sababu sio sisi tu, labda madereva, hata watembea kwa miguu, wagonjwa ambao walikuwa wanaelekea CCBRT kutibiwa. Barabara ilikuwa ni mbovu sana, yani hali sio nzuri, lakini tulikuwa tumeshukuru kwa sababu barabara hapa ilipo wameamua kuikarabati. Lakini sasa wito kwangu nilikuwa naomba angalau barabara iende faster faster, kutokana barabara yenyewe ni barabara tegemezi ambayo ni muhimu sana.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikuna Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.